Ndugu mpenzi msikilizaji, karibu sana. Hii ni Mengi Simulizi. Leo nakuletea simulizi nzuri sana, simulizi ambayo itakuelimisha kwa kuburudisha. Niite Dr. Love ama daktari wa mapenzi au Mr. Kisiki. Karibu nikusimulie simulizi nzuri ya dada mmoja ajulikanaye kwa jina la Recho, dada ambaye aliyejifanya kuwa ni mlemavu wa macho ili mradi apate kujua michepuko ya mumewe. Recho anasema, baada ya miaka miwili ya ndoa, upendo wa mume wangu Samson kwangu ulianza kupungua sana kiasi kwamba nikawa nakosa hata haki yangu ya msingi ya ndoa, hali iliyoninyima amani mpaka nikatamani kukimbia ndoa. Recho anasema siku moja tukiwa tumelala, nilimshika kifuani kwa mkono wangu wa kulia, kisha wote tukatazamana. Mume wangu, mbona umebadilika sana? Recho anasema nilimuuliza huku nikiwa nimemtazama, japo mwanga hafifu wa taa sikuweza kuona vizuri mboni ya macho yake. Nimebadilikaje? Mbona nipo kawaida? Recho anasema mume wangu alinijibu huku mapigo ya moyo wake kifuani yakiongezeka. Hapana mume wangu, naomba leo uniweke sawa. Nini shida? Kama kuna kitu hakiko sawa, naomba uniambie. Nakosa haki yangu ya ndoa, wakati mwingine mpaka nikukumbushe, au nipendi? Recho anasema nilimuuliza mume wangu kwa hisia sana, lakini akanipa majibu. Recho anasema mume wangu akanijibu, nakupenda mke wangu, nakupenda sana tena sana, ila muda mwingi nakuwa nimechoka kutokana na mihangaiko, hivyo nivumilie. Recho anasema mume wangu alinijibu jibu hilo huku akiwa ni mwenye wasiwasi kweli kweli. Sawa sawa, kama unalolisema limetoka moyoni mwako, sawa, hakuna shida. Recho anasema alitamka, kisha akaelekea kuendelea na kulala na mumewe. Recho anasema usiku mzima sikuweza kupata usingizi hata kidogo. Macho yangu yalikuwa kodo huku nikiwaza na kuwazua nini nikifanye. Recho anaendelea kutuambia na kusema kwamba asubuhi na mapema, huku nikiwa najisikia mnyonge sana, nilimwambia mume wangu, mume wangu, najisikia macho yangu kuuma sana na siwezi kuona chochote. Kwa hiyo huoni? Mume wangu aliniuliza. Nilimjibu mume wangu, ndiyo mume wangu, ndiyo mume wangu, sioni, sioni chochote, sioni chochote mume wangu. Recho anasema nilitamka huku nikiwa natokwa na machozi. Mume wangu alitamka kwa kunijibu, pole sana mke wangu, pole sana, ngoja tuende hospitali. Recho anasema nilimjibu mume wangu kwa kumwambia kwamba usisumbuke, usisumbuke mume wangu, naomba uninunulie miwani meusi, nitakuwa mtu wa ndani humu, sioni kama nitaweza kuona tena katika maisha yangu yote.
Lecho anazungumza maneno hayo na kusema mume wake alimjibu vizuri na kumwambia, jamani, jamani mke wangu, umepatwa na nini? Umepatwa na nini mke wangu mpaka imekutokea hali hiyo ya kutokuona? Ah, maskini mke wangu. Lecho anazungumza maneno haya akiwa na huzuni mkubwa sana. Yaani ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa upande wa Lecho. Lecho anasema nilimjibu mume wangu hali ya kuwa nina huzuni sana. Ni mipango ya Mungu. Tatizo la macho nilikuwa nalo muda mrefu sana, japo nilikuwa naona kwa mbali, ila kwa sasa sioni chochote kabisa. Pole pole, ngoja nikakuletee miwani. Lecho anasema mume wangu alitamka, kisha akafata miwani. Recho anazungumza anasema baada ya dakika kama 10 hivi alinipatia miwani, kisha nikavaa pamoja na fimbo ya kuniongoza. Recho anazungumza anasema mwanzo nilipata ugumu sana wa kukariri sehemu kwa takriban wiki moja hivi. Nikawa nimezoea kwenda sehemu za karibu peke yangu. Baada ya wiki 2 nikiwa nimejifanya kipofu, sikuamini nilichokiona kwa macho yangu. Recho anazungumza nasi anasema ilikuwa mnamo mida ya saa 8 hivi za mchana siku ya Jumamosi ndipo niliposhangaa kumuona mme wangu Samson akiwa amekumbatiana na Mwajuma ambaye alikuwa shoga yangu kabla sijajifanya kuwa kipofu. Recho anasema Mwajuma alikuwa kifua nusu, kifua wazi, huku kwa chini akiwa amevalia nguo ya ndani tu ambayo ilikuwa ni rangi nyekundu. Recho anasema mme wangu alikuwa kifua wazi naye chini akiwa amevalia boksa. Recho akizungumza simulizi hii kwa huzuni na kusema midomo ya wawili hawa ilikuwa imegusana huku wakiwa wanapeana busu kali sana, mithili ya mapenzi ya kitanga. Recho anaendelea kutusimulia na kutuambia kwamba kilichonishangaza na kunishtua, walikuwa wameketi sebleni kwenye sofa bila aibu yoyote. Baada ya kuniona, Mwajuma alitaka kukimbia, lakini mume wangu alimwambia kwa ishara kuwa asikimbie, kwani mie ni kipofu. Mwajuma alitulia, kisha wakaendelea kupeana busu huku nikiwa natazama kwa macho yangu. Baada ya muda kidogo, Recho anasema uvumilivu ulinishinda, huku hasira kali zikiwa zimenipanda moyoni mwangu, lakini nilijitahidi. Mke wangu, mke wangu, kapumzike ulale. Recho anasema mume wangu alitamka huku akipitisha mkono kwenye nguo ya ndani ya Mwajuma. Mume wangu, mbona mapema hivyo nikalale? Recho anasema nilimuuliza mume wangu, mbona ni mapema mno ananiamuru nikalale? Ni muda wa kupumzika. Ungekuwa unaona, ungekuwa unatizama TV.
Alitamka kwa kunijibu mume wangu maneno hayo. Sawa, sawa mume wangu, ngoja nipumzike kwenye sofa hapa. Rachel anasema nilitamka kisha nikajilaza kwenye sofa. Rachel anaendelea kutusimulia na kusema kwamba nikiwa nimejilaza huku nikiwa naona kila kitu, nilitegesha kamera ya simu yangu bila wao kujua, kisha nikaanza kuwarekodi. Rachel anaendelea kutueleza. Waliendelea kupeana mahaba mpaka Mwajuma akavua nguo yake ya juu na kifua kikabaki wazi, ambapo waligushanisha vifua vyao huku mume wangu akiwa anapambana kumvua nguo ya ndani Mwajuma. Rachel anasema alifanya hivyo kisha akambeba kama mtoto mchanga vile kuelekea chumbani. Kumbe Mwajuma na kujifanya kote shoga yangu wa damu kabisa, anatembea na mume wangu mpaka nakosa haki yangu ya ndoa. Ah! Rachel anasema nilijiuliza huku nikiwa sijui nini nikifanye kwa wakati huo. Rachel alikuwa na wakati mgumu kweli kweli, wakati mgumu hasa kabisa. Rachel anasema alifanya hivyo kisha akambeba kama mtoto mchanga kuelekea chumbani na kwenda naye. Rachel anazungumza, baada ya muda mfupi nilifungua mlango wa chumbani kwani ulikuwa umeegeshwa. Ndipo baada ya kuingia chumbani sikuamini macho yangu nilichokiona kwa wakati huo kwa kweli. Rachel anasema walikuwa wamegushanisha midomo yao mithili ya mtoto mdogo anayenyonya maziwa ya mama yake. Ah, Rachel anasema na kuendelea kutusimulia. Walinitazama kisha Mwajuma akatabasamu na kunisogelea bila aibu, huku akiwa nusu utupu kabisa. Alisogeza mdomo wake kisha akanipiga busu shavuni katika shavu langu la kulia. Rachel anasema nilijisikia hasira sana, japo sura ilibeba furaha ya uongo. Mme wangu, leo naona umenifurahisha, nilitamka kumwambia mume wangu. Nami nimefurahi sana mke wangu. Rachel anasema mume wangu alitamka huku akiwa amemshikilia Mwajuma. Wakati huo nilikuwa najaribu kuekti kana kwamba ni mlemavu wa macho ili nipate kujua vizuri michepuko ya mume wangu. Rachel anazungumza na kusema muda si mrefu Mwajuma alisimama ukutani kisha akainama mithili ya mtu anayechuma mchicha. Maembe yake yalikuwa yamelegea sana mpaka nikajiuliza kampendea nini? Yaani kifua cha Mwajuma kilikuwa na maziwa makubwa yenye kulegea kiasi kwamba nikasema kitu gani kilichomfanya mume wangu hasa ampende huyu? Rachel anasema nilishika simu yangu kama kawaida nikaanza kurekodi. Akiwa ameinama kwa staili hiyo, mume wangu alimsogelea kisha akachomoa dhakari yake, yaani uume wake, na kutaka kuanza mechi pale pale. Rachel anasema ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa upande wangu, kwani mambo yalikuwa magumu sana kwa kweli. Rachel anaendelea kutusimulia na kutuambia kwamba kabla ya kuanza aligeuka na kuniangalia kisha akaanza mechi hiyo.
Ndugu mpenzi msikilizaji, Rachel anapitia wakati mgumu sana. Anaekti kana kwamba ni mlemavu wa macho ili mradi apate kujua mmewe anafanyaje juu ya michapuko yake. Rachel anasema sauti kama ya maji yanayokorogwa zilisikika huku Mwajuma akiwa amebana mdomo asitoe sauti. Waliendelea kwa takribani dakika kama 5 hivi. Ndipo Mwajuma alipoamua kubadili staili kwa kunyoosha mguu mmoja juu mithili ya msamba, kisha mume wangu akasogea kwa pembeni. Hisia kali sana zilinijia ghafla, lakini nilijizuia ili nifanikishe lengo langu. Pole pole, pole pole baby, pole pole baby. Lecho anasema Mwajuma alitamka kwa sauti ya chini sana, japo nilikuwa naisikia. Baada ya kutoa mlio huo wa mahaba, mume wangu alimziba mdomo ili nisiweze kusikia chochote, kisha wakaendelea. Lecho anasema ilimchukua dakika kama 10 hivi, mume wangu akawa amefunga bao la kwanza. Kisha wakaanza kupigana mabusu na kushikana. Rachel anaendelea kutusimulia kwa huzuni kabisa stori hii na kusema kwamba Mwajuma alisogea kisha akachukua kitenge changu tena ambacho nimekinunua kwa bei kubwa, kisha akaanza kujisafisha kwa kutumia kile kitenge sehemu zake za siri. Ndipo nilipotaka kuzimia ndani humo. Rachel anasema hali ilikuwa ngumu sana kwa upande wangu, kwa kweli ilikuwa ngumu hasa. Rachel anasema nilikuwa nikiwaza mwenyewe na kusema, hata kama kweli anatumia nguo zangu kujifutia uchafu wake, kweli anataka kunifungia kizazi? Labda sio mimi. Mwajuma huyu huyu ndo akunifanyia hivi? Rachel anasema nilizungumza mwenyewe moyoni na nikashindwa kuamini kabisa kitu gani ambacho kimejitokeza kwa upande wangu. Yaani ilikuwa ni hatari kweli kweli. Hatari tena hatari ambayo si ya kawaida. Rachel anazungumza na kutuambia, mpenzi msikilizaji, mambo yalikuwa mambo kweli kweli. Mwili mzima ulianza kutetemeka huku nikitamani kumla nyama mzima mzima. Nikiwa nimeshikilia kifimbo changu mkononi, niliwasogelea huku nikipapasa ukutani, lakini hawakuogopa chochote kwani walidhani mie ni kipofu. Lecho anazungumza na kusema, baada ya kuwafikia walihama sehemu hiyo, kisha wakasogea pembeni kidogo. Ndipo nilipoamua kuvuta pumzi. Lecho anasema Mwajuma baada ya kumaliza kuchafua kitenge changu alisogea moja kwa moja mpaka kitandani, kisha akatanua miguu yake yote mithili ya mbuzi anayetaka kuchinjwa. Ndipo nilipobanwa na kicheko. Rachel anasema mara baada ya kuona maumbile ya kike yale, yani kitumbua chake Mwajuma kilichokuwa kimelegea sana, kikiwa kimezingwa, yani kimezongwa zongwa na nywele za kipilipili hivi ambazo hazikuwa na afya wala ushirikiano, kana kwamba nyuki wametanda katika mzinga. Rachel anaendelea kutusimulia na kusema, Hasira zangu zote zilipotea ghafla, mithili ya upepo mwanana, huku nikisubiri nini kitaendelea. Rachel anafanya matukio yote haya kuhakikisha kwamba agundue na kujua michepuko ya mumewe. Rachel anazungumza na kutuambia, nilitegesha simu yangu vizuri kisha nikasubiri nini watakifanya. Rachel anasema akiwa amejilaza kifo cha mende, mume wangu ambaye bomba lake, yaani ume wake, ulikuwa umelegea kwa mbali, alimsogelea kisha akaweka kichwa chake katikati ya miguu ya Mwajuma. Rachel anasema nilikuwa najiuliza moyoni, anataka kufanya nini? Mume wangu pale aliposogea kweli, ni mtihani huu. Rachel anaendelea kutusimulia. Bila kinyaa chochote, alichamua mdomo wake kisha akachomoa ulimi wake, kisha akaanza kupitisha taratibu juu na ndani ya uke, yani wa kitumbua cha Mwajuma. Rachel anasema ghafla nilijihisi kutapika kwa nilichokiona, lakini nilijitahidi ili nipate ushahidi wa kutosha. No, hatari kwa kweli. E bwana, mume wangu alimziba mdomo Mwajuma kisha akawa anapitisha ulimi wake juu ya kitumbua chake. Mwajuma alibana sana pumzi huku mashavu yake yakiwa yametuna sana mithili ya mtu aliyebana kikohozi. Rachel anasema waliendelea hivyo hivyo kwa takriban dakika kama 5 hivi. Ndipo Mwajuma alipofungulia mfereji wa Uswizi huku akitaka kumng'ata mume wangu. Rachel anasema sauti hii ilikuwa nzito sana kwangu. Yaani nilitamani hata ile acting ya kufanya kama ni mlemavu wa macho niachane nayo, maana huu ni mtihani kweli kweli. Rachel anaendelea kutusimulia na kutuambia, hakika nilishangaa sana, kwani tangu mme wangu amenioa sikuwahi hata siku moja kukiona kilele cha mlima. Yaani ilikuwa ni hali ngumu kweli kweli kwangu. Akiwa anahema mithili ya jogoo waliotoshana nguvu, Mwajuma alinyanyuka taratibu kisha akajilaza kwenye kifua cha mume wangu. Nilijisemea mwenyewe, hakika wanaume ni watu wa kuogopa sana kama ukoma. Rachel anaendelea kutusimulia. Baada ya dakika kadhaa, mume wangu naye alilala kifo cha mende, kisha akabana miguu mithili ya mgonjwa anayesubiriwa kuchomwa sindano ya nusu kaputi, huku akiwa ameng'ata meno yake. Rachel anaendelea kutuambia habari hii kwa kusema kwamba Mwajuma alitema mate kiganjani mwake, kisha bila aibu yoyote akaanza kupaka ikulu ya mume wangu na kuanza kuchezea ikulu hiyo. Hali ilikuwa ngumu sana kwa upande wangu. Hazikupita hata dakika 2, tayari lilikuwa limesimama, yani ikulu ile ilikuwa imesimama barabara wima kweli kweli, huku ikulu ile ikihitaji chakula chake. Rachel anaendelea kusema kwa kusema kwamba Mwajuma baada ya kuona hivyo alisogeza mdomo wake kisha akauchamua na kudumbukiza ikulu hili ndani ya mdomo wake na kuanza kumung'unya ikulu hiyo mithili ya pipi ama ya koni ya baharesa ama bolkon. Recho wakati anazungumza haya alikuwa anabubujikwa sana na machozi, kwa sababu ni simulizi ambayo kwake imemtesa sana. Recho anaendelea kutupa simulizi na kutuambia kwamba wakati anafanyiwa hivyo, mme wangu alikuwa ameng'ata meno huku akiwa anatetemeka kwa hisia kali sana. Recho anasema nilizidi kustaajabu kweli kweli, kisha nikajiuliza, hivi huyu ndo mme ambaye aliniahidi mbele ya watu kuwa ananipenda na atakuwa nami kwenye shida na raha? Hatari sana. Ni huyu kweli? Recho anasema wakati nikiwa najiuliza na kukosa jibu, ghafla mlango uligongwa na sauti ya mtu akibisha hodi ilisikika. Hodi, hodi. Recho anasema kwa kuwa nilifanya kusinzia, sikuweza hata kujitingisha, ndipo mume wangu alipoonekana mwenye wasiwasi mkubwa sana. Kisha mlango uligongwa kwa mara nyingine. Mlango ule, Recho anasema, ulipogongwa kwa mara nyingine tena, ndipo mume wangu aliposhtuka kwa mbali. Mwajuma alichomoa mdomo wake kwenye ikulu ya mume wangu, kisha akanisogelea kuona kama nimesinzia. Alinifanyia vituko mpaka akataka kunipiga busu, lakini sikuweza kujitingisha. Ehe, amesinzia, amesinzia, tuendelee. Mwajuma alitamka kwa hisia, mithili ya nguruwe aliyo kwenye joto lake. Mume wangu hakutamka chochote, badala yake alimfanyia ishara ya kutoongea chochote. Akachukua kidole chake kumwambia nyamaze, asizungumze. Recho anaendelea kutusimulia. Muda si mrefu walivaa nguo kisha wakatoka chumbani humo na kuelekea sebleni. Recho anasema nikawa najiuliza mwenyewe maswali, anayegonga mlango atakuwa nani? Nilijiuliza huku nikiumiza kichwa, nini nifanye kwa wawili hawa? Recho anazungumza. Baada ya muda mfupi nilifungua mlango wa chumbani kisha nikaelekea sebleni, ndipo nilipokutana na rafiki yangu Feti akiwa ameketi kwenye sofa huku Mwajuma akiwa ashaondoka. Mme wangu, nani unaongea naye? Recho anasema nilimuuliza huku nikiwa na kikongoja kifimbo changu. Ni rafiki yako huyo, ni rafiki yako. Recho anasema mume wangu alitamka huku akiwa ana mashaka mashaka na wasiwasi, lakini mume wangu alikuwa akimpapasa Fatuma katika maziwa yake ambayo kweli yalikuwa yamesimama na kuchomoka mithili ya msumari hivi. Habari yako ndugu? Feti alitamka huku akiwa anasogeza mdomo wake karibu na mdomo wa mume wangu. Nipo tu, maisha yangu kila siku hayabadiliki.
Sijui mchana wala usiku, muda wote naona kiza tu. Recho anasema nilitamka kwa sauti ya huzuni, huku moyoni nikiwa na uchungu mkali sana. Usijali, ni mapito ya dunia tu. Nilikuja kukusalimia, sasa naondoka, Feti alitamka huku mume wangu akiingiza mkono ndani ya brazia ya Feti. Ndugu mpenzi msikilizaji, Recho anazungumza na kutusimulia simulizi hii kwa huzuni sana, kwani haya anayopitia ni mazito kiasi kwamba huwezi kuyavumilia. Recho anasema alimjibu Feti kwa kumwambia asante kwa kunijulia hali. Baada ya hapo, Recho anasema nilitegesha simu yangu na kuanza kurekodi. Recho anaendelea kutusimulia kwa kusema kwamba mume wangu alijifanya anafungua mlango ili niamini kama Feti kaondoka, lakini Feti alikuwa kwenye sofa la pembeni huku kifua chake kikiwa wazi. Yaani Recho anasema chuchu zake saa 6 zile za Feti zikiwa zikionekana. Recho anasema sikuamini kile nilichokiona kwa kweli, wala sikuwahi kuwaza kama Feti atakuja kunifanyia unyama kiasi hicho. Recho anasema ni huzuni sana kwa upande wangu. Kila wakati nakutana na mitihani mizito, mitihani ambayo nashindwa kuimudu. Lakini yote haya Recho alikuwa akiyafanya kudanganya kana kwamba ni mlemavu wa macho, ili mradi tu apate kutambua michapuko ya mumewe. Recho anasema nilianza kujiuliza maswali mwenyewe kimoyomoyo. Hivi huyu mme amekosa nini kwangu mpaka anabadilisha wanawake kama nguo? Amepata wapi nguvu za kulala na wanawake muda wote? Recho anasema nilijiuliza maswali haya na nikawaza na kuwazua, huku nikiwaza kufanya maamuzi magumu sana ambayo hayatosahaulika. Recho anaendelea kutusimulia na kusema baada ya kutoka kufungua mlango, mume wangu alivua suruali yake na kubakia na boksa, kisha akamvua sketi Feti ambaye ilikuwa fupi yenye kuishia kwenye magoti. Rangi yake sketi hiyo ilikuwa nyekundu. Recho anaendelea kutuambia, kiukweli lazima niwe mkweli, Feti alijaliwa shape, mashallah, lakini alikunitisha hilo, kwani nilikuwa niko kwangu mimi. Recho anaendelea kutusimulia na kutuambia kwamba mume wangu alimsogelea kisha wakakumbatiana wakiwa wamesimama. Recho anasema kifua cha Feti kilichokuwa kimesimama kama msumari kiligusana moja kwa moja na kifua cha mume wangu ambacho kilikuwa na manyoya hivi kwa mbali, hali iliyoleta msisimuko mkali na usioelezeka kwa wawili hawa. Recho anaendelea kutupa simulizi huku akibubujikwa na machozi kwa yale ambayo yamemfesi na kusema Feti alianza kupindisha mgongo na kujinyoosha mithili ya mtu anayetaka kufa, huku mume wangu akizidi kumkumbatia kwenye nyonga zake. Wakiwa wamekumbatiana, mume wangu alianza kushusha mkono wake taratibu mpaka katikati ya miguu ya Feti. Recho anaendelea kusema alipitisha mkono wake pembeni mwa kitumbua na kuzama ndani, ndipo Feti alipojikuta ananyanyua miguu juu mithili ya punda jike.
Recho anapitia wakati mgumu sana, ndugu mpenzi msikilizaji. Recho wakati anasimulia yote haya alikuwa yuko katika huzuni mkubwa. Recho anasema Feti alitoa meno nje, mwili ulimlegea mpaka nami hisia zikanipanda, lakini niliendelea kujizuia ili lengo langu litimie. Recho anasema mkono wa mume wangu uliendelea kucheza ndani ya kitumbua cha Feti mpaka nikaona sehemu ya mbele imelowana kabisa kama kitambaa kilichomwagiwa maziwa ya mtindi. Harufu fulani hivi iliyofanana kama maziwa yaliyochacha ilitinga puani mwangu mpaka nikajihisi kichefuchefu. Recho anasema ama kweli duniani kuna mambo. Baada ya maandalizi hayo, waliongozana na kuingia chumbani kisha wakaegesha mlango. Recho anaendelea kutuambia, kwa mara ya kwanza nilitamani kufanya tukio la mauaji, kwani moyo wangu ulikuwa unavuja damu nyingi sana isiyoweza kuzuilika. Niliandaa glasi ya maji, niliandaa vizuri glasi ya maji, Recho anasema. Niliandaa glasi hiyo ya maji huku mapigo ya moyo wangu yakinienda kasi sana, mithili ya mwanamume aliyefumaniwa na mke wake, hasa mke wake huyo awe mwanajeshi. Recho anasema liwalo na liwe, siwezi kuendelea kulea ujinga wa namna hii. Recho anasema nilijisemea moyoni mwangu kwa kweli, kisha nikasogea taratibu mpaka store ilipo pale. Recho anaendelea kutusimulia na kutuambia kwamba nilichungulia huku na kule ili nisionekane, ndipo nilipofanikiwa kupata sumu ya panya ambayo ilikuwa imesalia. Niliingia nayo ndani kisha nikaimimina kwenye glasi iliyokuwa na maji na nyingine nikaiweka kwenye jagi lililokuwa na maji ya kunywa. Baada ya kufanya maandalizi yote hayo, roho ilikuwa inanidunda sana. Recho anasema niliketi sebuleni kwa takriban dakika 10 hivi, lakini hawakuweza kutokea. Recho anaendelea kutuambia kwamba nilijiuliza maswali peke yangu, watakuwa wanafanya nini muda huu? Kisha nikafungua mlango. Recho anaendelea kutuambia kwamba baada ya kuingia chumbani nilimkuta mme wangu akiwa ananyonya matiti ya Feti, matiti ambayo yalikuwa yamesimama na kuchomoza kama misumari hivi. Nilipagawa sana. Baada ya kuniona alimsogeza pembezoni mwa kitanda. Recho anasema akaendelea kunyonya mume wangu kama mtoto mdogo, huku Feti akiwa amelala kifo cha mende. Sikuongea chochote kile. Ndipo nami nilipovua nguo nilizokuwa nimevaa kisha nikapumzika kitandani hapo. Recho anaendelea kutusimulia kwa kusema Feti alimvuta mume wangu na kuamka taratibu mpaka wakaamka kitandani hapo. Recho anaendelea kutusimulia na kusema nilijaribu kumtamanisha mume wangu kuona nini atafanya, ndipo nilipovua na nguo ya juu kisha nikamwambia mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Recho anasema nilimuita kwa sauti ya mahaba. Kweli kweli mahaba yalikuwa moto moto, niliita kwa sauti hiyo ambayo ingeweza kumuondoa nyoka pangoni. Ndiyo mke wangu, Recho anasema aliitikia, lakini kwa wasiwasi hivi. Samahani, nakuomba nikwambie kitu. Nango, samahani, nakuomba nikwambie kitu. Recho anasema alisita kidogo huku Feti akiwa amemng'ang'ania. Ndipo nilipomuita tena. Mme wangu, mme wangu, mbona huji? Recho anasema nilitamka huku nikikaa mkao wa mtego hivi wa kumtega mme wangu, labda nami nitapata wanachopata wenzangu. Nakuja mke wangu, nakuja, nisubiri. Recho anasema mme wangu alitamka mithili ya mtu aliyemeza chura hivi. Kwani unafanya nini? Recho anasema nilimuuliza. Nipo nafanya usafi huku mke wangu. Recho anasema mme wangu alitamka anafanya usafi. Na wakati mgumu sana. Aha, sawa sawa, nakusubiri basi. Recho anasema nilitamka huku nikijiviringisha kitandani kwa mahaba, huenda nami nitapewa wanachopewa wenzangu. Recho anazungumza. Baada ya muda si mrefu, mme wangu alinisogelea kisha akatamka, haya niambie, haya niambie, nishafika. Sogea basi mme wangu, nikwambie kitu. Nilimtamkia sauti ya mahaba, alimradi tu apate nami kunitamani kama ambavyo anatamani mashoga zangu. Recho anasema alisogea, ndipo nilipomkumbatia, hali ambayo ilimfanya Feti kukasirika kwelikweli. Recho anasema nilimwambia, mume wangu, nina hamu na wewe, ni muda sasa sipati haki yangu ya ndoa, shida nini? Recho anazungumza na kusema kwamba nilitamka huku nikimpapasa kwenye ikuru yake ambayo ilikuwa imelegea na kusinyaa mithili ya utumbo wa kuku, nikimshikashika hivi huku nikimwambia maneno ya mahaba. Mume wangu, leo najihisi homa, ila nikiwa sawa nataka nikupe vitu we mume wangu. Kweli unajua kumisi wewe. Akaanza kunijibu. Recho anasema mume wangu akanambia, nisikilize mke wangu, leo mimi siko sawa, siko sawa kabisa, kwa sababu kichwa changu kina mawazo. Recho anasema alitamka hivyo mume wangu. Niambie, au kuna michepuko siku hizi unatembea nayo? Mume wangu, mbona umekuwa tofauti hivyo? Recho anaendelea kumuuliza mumewe na kumwambia. Recho anasema nilijaribu kutumia mitego yote ya kuhakikisha kwamba namrudisha mume wangu katika hali ya kawaida. Nasema hivi, kwanza niombe radhi, niombe radhi. Mimi ndio wa kutembea na michepuko? Recho anasema mume wangu alitamka kwa kufoka, mithili ya wanaume asiye na pesa afokavyo nyumbani. Hatari, alifoka sana.
Recho anasema nilijishusha na kuona kwamba nimwombe tu samahani. Nisamehe basi. Nisamehe, nisamehe, sikumaanisha hivyo, bali nilikuwa natania tu. Naomba unisamehe mume wangu. Recho anasema niliomba samahani hiyo ili mradi tu mambo yaende sawa, kwani wenzangu wanaburudika na dunia, lakini mimi hali inakuwa ngumu sana kwangu. Nimekusamehe ila sijapenda hata kidogo. Recho anasema alitamka kisha akanyanyuka. Mbona unaondoka mume wangu? Recho alimuuliza. Aha, bado sijamaliza kufanya usafi. Bado ndo unaendelea na usafi pale mke wangu. Alitamka kisha akamfanya Feti ambaye alikuwa amesimama wima ukutani huku akiwa mtupu kama alivyozaliwa. Mume wangu alimfuata Feti pale alipo, kwani Feti alishajiandaa kwa ajili ya mechi hiyo. Walisogeleana kisha wakumbatiana huku midomo yao ikiwa imegusana mithili ya wanandoa walioko kwenye fungate. Recho anasema waliendelea hivyo hivyo kwa dakika kadhaa, ndipo Feti aliposhusha mkono wake mpaka kwenye korodani, kwenye mayai ama machungwa mawili na kuanza kuyabinyabinya machungwa ya mume wangu kwa utaratibu sana, mithili ya mtu ambaye anapikicha karanga na kutaka kuzira. Taratibu ikulu ya mume wangu ilianza kusimama japo kwa mbali, ndipo mume wangu naye aliposhusha mkono wake moja kwa moja mpaka kwenye bibi ama kitumbua cha Feti. Hatari sana. Recho anaendelea kusema na kusema kwamba niliendelea kujiuliza maswali na kujiuliza, ina maana hawana hata muda wa kupumzika? Nilijiuliza sana, nikiomba sana waingie sebreni wanywe maji yale yenye sumu ya panya. Recho anasema nilitamani itokee hivyo. Nikiwa nimesubiria waingie sebreni, tayari mambo yalianza kuwaka kwa mara nyingine tena. Ndipo niliponyanyuka kitandani, kisha nikajifanya na gonga gonga ukutani hivi na kifimbo changu kile cha ulemavu wa macho. Feti anaendelea kusema, Recho anaendelea kusema kwamba alimanusura nimtoe Feti jicho, lakini nilimkosa. Recho anaendelea kusema juu ya yote hayo aliyokuwa akiyafanya, aliyafanya ili mradi tu kutaka kujua michapuko ya mmewe. Uwe mwanamke, unataka kunitoa jicho muda wote, hujazoea mlango ulipo eh? Recho anasema mume wangu alitamka kwa sauti ya juu huku Feti akiwa amekaa mkao wa kuchuma mchicha kule. Nivumilie mume wangu, kuna wakati nasahau, nahitaji kuongozwa. Recho anasema nilimjibu kwa upole sana mume wangu, ili mradi tu asije akanifikiria vibaya. Haya, ngoja nikuongoze, ngoja nikuongoze nikupeleke mlangoni, alitamka, kisha akanishika mkono mpaka sebleni, kisha akachukua glasi iliyokuwa na maji ya sumu. Recho anasema Aliposindikizwa na kuongozwa na mmewe mpaka mlangoni na kumshika mkono pale sebuleni, mmewe kisha akachukua glasi iliyokuwa na maji ya sumu ambayo yeye aliweka sumu ya panya mule kwa lengo la kufanya maamuzi magumu. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni Mengi Simulizi na msimuliaji wako ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki, ama unaweza ukaniita daktari wa mapenzi. Nikukumbushe jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, naomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Na nikukumbushe kipi kinaendelea baada ya Recho kusindikizwa na mmewe pale mlangoni kama mlemavu wa macho vile, na mwishowe mumewe Samson kuchukua glasi ya maji yenye sumu. Alifanya nini? Alikunywa? Alimwaga? Ama aligundua kwamba kuna sumu? Basi nikuombe jambo moja tu, nisikuchoshe, ujiandae kuangalia sehemu ya pili ya simulizi yangu hii ya binti ambaye aliyejifanya kuwa ni mlemavu wa macho ili mradi kutambua michapuko ya mmewe ajulikanaye kwa jina la Recho. Karibu. Tunaona ndani humu Mwajuma Feti Samson anavyovuruga. Haya, tutafanyaje sasa? Ngoja tuone nini kitatokea juu ya glasi iliyotiwa sumu ya panya. Naomba usisahau kudondosha comment yako, kulike na kushare kazi yangu. Asante. Ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki ama daktari wa mapenzi. Karibu sana.